Nitamani kulia kwa sababu naona kwanza nimepoteza muda mwingi, nimeacha maisha mengine huko Tanzania, nimekuja kupambana, hivyo nishatelekezwa. Kwa hiyo yani nikijaribu kuhadisia naumia sana nikikumbuka yale ambayo yalinikuta kule.
ايش؟ يلا وين التأمين؟ وين الاربجي أول حاجة تخش صح؟
Naumia sana. Nchi za watu sio za kawaida, zinahitaji uwe na mipango ya kweli. Vijana wasiende tu ile kuharakisha harakisha maisha, uende una mipango mizuri, kwa sababu panaumiza sana, ni pagumu sana. Nilipata ugumu, yani nilipata ugumu mwingi sana.
Ulikaa kwa muda gani?
Karibia miezi miwili mitatu. Yeah.
Na hapo ulikuwa umepanga?
Tatu. Hapo nilikuwa nilimpata msamaria mwema mmoja, Mkongomani.
Hakuwa Mtanzania.
Na hakuwa Mtanzania. Nilikuwa naishi naye kidogo pale kwa sababu nilivyotoka airport kutana naye, bwana vipi bro? Wewe wapi bwana? Bongomani. Unajua Tanzania wengi wanaitwa kama Bongomani. Bongomani vipi bwana? Kama moja mbili tatu hapa nilikuwa na jamaa mmoja tumekuja huku lakini kanitelekeza. Ananiambia bwana ndo maisha yanatokea hivyo kijana, pambana hivyo. Lakini baada ya kufika kule ndo hivyo, na yeye jamaa alikuwa na misoto yake ambayo anapambana nayo. Alikuwa anadili sana na madawa ya kulevya kule. Sasa mimi nikaogopa zile business. So ndio nilikuwa na sana jamaa wangu, nikawa nimefeli, lakini nikaa kama miezi mitatu karibia minne. Nitamani kulia kwa sababu naona kwanza nimepoteza muda mwingi, nimeacha maisha mengine huko Tanzania, nimekuja kupambana, hivyo nishatelekezwa. Kwa hiyo yani nikijaribu kuhadisia naumia sana nikikumbuka yale ambayo yalinikuta kule. Naumia sana. Nchi za watu sio za kawaida, zinahitaji uwe na mipango ya kweli. Vijana wasiende tu ile kuharakisha harakisha maisha, uende una mipango mizuri, kwa sababu panaumiza sana, ni pagumu sana. Nilipata ugumu, yani nilipata ugumu mwingi sana.
Wakati unazungumza naye kwa ajili ya kuelekea kule Hispania, by the way, kabla ya huko, mshikaji ambaye ulikuwa umepanga akupokee kule, simu ilizima baada ya kufika uwanja wa ndege ama ilizima kabla ya kufika hata uwanja wa ndege?
Ilizima baada ya kufika uwanja wa ndege, kwa sababu before hapo tulikuwa tunawasiliana.
Mwana Hasbilioni, hii ni story ya moja kwa moja kutokea hapa jijini Dar es Salaam mpaka kule ambapo vita inaendelea. Naizungumzia nchi ya Israeli pamoja na nchi ya Palestina, ambapo kuna Mtanzania aliyekuwa ana mpango wa kuelekea huko. Kwa bahati mbaya akawa amekwama kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wake. Leo nimelazimika kumtafuta kwa ajili ya kuzungumza naye, na ninayo story hii kwa undani zaidi, akiwa anasimulia mazito ambayo amekutana nayo, na baada ya kukutana na kijana mwenzie kutokea nchini Kongo aliyekuwa akijishughulisha na biashara ya kuuza madawa ya kulevya. By the way, hii ni story ngumu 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 sana. Naomba tuungane pamoja. My brother Ruge.
Yes bro, vipi?
Mzima ndugu yangu.
Sasa niko salama, namshukuru Mungu kwa sababu bado niko hai, napambana, najitafuta, so Mungu ni mwema. Ndio bro.
By the way, tukianza, majina yako ni nani?
Mimi kwa majina naitwa Gatson Leons Nyamaishwa, ya almaarufu Ruge Konde Gang.
Almaarufu Ruge Konde Gang.
Ruge Konde Gang, yeah.
Ni shabiki pia Konde Gang.
Of course, shabiki mkubwa na mwanafamilia kabisa Konde Gang. Yeah.
Sasa hii story ambayo nimepewa ya wewe kuelekea Afrika Kusini iliyosababisha mimi nikutafute mpaka kufungwa pia. Hebu tupe uhalisia kwanza. Nini kilitokea ukatoka Tanzania kuelekea Afrika Kusini?
Yeah, blaza, kama unavyojua kwamba sisi vijana ni wapambanaji na hatuishiwi kupambana. So nilipata bahati kidogo ya kwenda South Africa kwa ajili ya mishemishe za hapa na pale, lakini baada ya hapo ikaingiliana na issue kwenda Uhispania. So wakati napambana na zile issue nikafail migration, so nikawa nimerudi Dar es Salaam ya kuanza kujitafuta tena upya.
Safari ya kuelekea Afrika Kusini ilikuwaje?
Na washikaji zangu wengi sana South Africa, wa Kongo, wa Sudani na wa hapa nyumbani pia. So ni Nilikuwa na program ya kwanza maisha mapya Sauzi. Kama unavyojua vijana tuna mambo mengi. Kumbe hata yule mtu ambaye nilipanga naye kufanya naye mishe Sauzi akawa amenitupa. Ya kwa sababu hivyo bwana utanipokea airport pale, lakini kumbe jamaa naye alikuwa na mipango yake. Mimi nimetoka nimefika Sauzi airport, mtu mwenyewe piga simu huku na huku hazipatikani, apokei WhatsApp kujibu changamoto. So nikaamua kuingia katika maisha yangu mapya, kupambana pale South Africa. So pambana pambana hapa na pale, nikapata kazi sehemu. Kazi ilikuwa hailipi vizuri, ilikuwa inalipa kama landi hela ndogo sana, yani kwa Kitanzania ni kama 500,000 kwa mwezi. Sasa ukiangalia maisha ya South Africa ni magumu sana kwenye kupanga, kumiliki chumba, ni maisha ni magumu sana South Africa. So nikaanza pambana pambana hapo na pale, lakini baadaye nikamepata jamaa yangu yuko Uhispania, akawa amedirect kwamba niweze kwenda Uhispania, lakini baadaye nikapata changamoto sana. Ya ikawa imenibidi nipambane nikarudi Tanzania.
Wakati unazungumza naye kwa ajili ya kuelekea kule Hispania, by the way, kabla ya huko, mshikaji ambaye ulikuwa umepanga akupokee kule, simu ilizima baada ya kufika uwanja wa ndege ama ilizima kabla ya kufika hata uwanja wa ndege?
Ilizima baada ya kufika uwanja wa ndege, kwa sababu before hapo tulikuwa tunawasiliana. Bwana niko njiani, niko njiani, nashuka hivyo. Nilivyoshuka tu baadaye nikaingia hotelini kula, simu kimcheki mtu, njoo nipokee niko sehemu kimya. Njoo nipokee niko sehemu niko kimya. Yaani nitamani kulia kwa sababu naona kwanza nimepoteza muda mwingi, nimeacha maisha mengine huko Tanzania, nimekuja kupambana hivyo nishatelekezwa. Kwa hiyo yani nikijaribu kuhadisia naumia sana nikikumbuka yale ambayo yalinikuta kule. Naumia sana. Nchi za watu sio za kawaida, zinahitaji uwe na mipango ya kweli. Vijana wasiende tu ile kuharakisha harakisha maisha. Uende una mipango mizuri kwa sababu panaumiza sana, ni pagumu sana. Nilipata ugumu. Yani nilipata ugumu mwingi sana.
Na baada ya kukaa pale Afrika, South Africa, ulikaa kwa muda gani?
Sasa nikaa karibia miezi miwili mitatu. Yeah.
Hapo ulikuwa umepanga?
Tatu. Hapo nilikuwa nilimpata msamaria mwema mmoja, Mkongomani.
Hakuwa Mtanzania.
Na hakuwa Mtanzania. Nilikuwa naishi naye kidogo pale kwa sababu nilivyotoka airport kutana naye, bwana vipi bro? Wewe wapi bwana? Bongomani. Unajua kule South Africa Tanzania wengi wanaitwa kama Bongomani. Bongomani vipi bwana? Kama mimi 1 2 3 hapa nilikuwa na jamaa mmoja tumekuja huku lakini kanitelekeza. Ananiambia bwana ndo maisha yanatokea hivyo kijana, pambana hivyo. Lakini baada ya kufika kule ndo hivyo, na yeye jamaa alikuwa na misoto yake ambayo anapambana nayo. Alikuwa anadili sana na madawa ya kulevya kule. Sasa mimi nikaogopa zile business. So nilikuwa na sana jamaa wangu, nikawa nimefeli, lakini nikaa kama miezi mitatu karibia minne. Yeah, so
Ndio akafanya mchakato wa kurudi.
kabla hapo ya kufanya mchakato wa kurudi huku nikawa nafanya mchakato wa kwenda Uhispania.
Unataka kuunganisha.
Yeah, nataka niunganishie kule kule South niende Uhispania.
Sawa, mchakato wa kuelekea Hispania uliferi vipi wakati tayari ulikuwa umeshapata mtu wa kule?
Uliferi kwa sababu ya visa. Yule jamaa na yeye alikuwa kama vile anapanga vitu ambavyo kama vile hajawahi kusafirisha mtu. Unajua bwana, katika maisha blaza, ugumu ukishakuwa ugumu mengi yana happen. Ikisha happen kwa sababu pale tulivyoenda migration wakanizuia kusafiri. Wakasema huwezi kusafiri. Visa hii haifai kusafiri. Hivyo ikabidi nirudi South Africa kwa mwanangu, mama 1 2 3 hapa sina budi, siwezi kukaa kwa South Africa kwa sababu najua maisha haya ni hatarishi, wewe biashara zako unazofanya mimi siwezi kufanya. Kwa hiyo bora tu nijipange nirudi Tanzania. Yeah, of course ndo nikajipanga, alinisaidia kidogo na yeye nikaweza kurudi nyumbani.
Kurudi nyumbani, urudi kwa basi ama urudi kwa ndege? Kwa sababu unaona wengi wanaenda pia kwa basi.
Nirudi kwa basi. Yeah, nirudi kwa basi Tanzania.
Kulikuwa na changamoto yote ile wakati wa kufanya process za kurudi?
Changamoto haikuwa kubwa sababu passport nilikuwa nayo, ilikuwa haina shida, so nilisafiri, namshukuru Mungu nilisafiri salama mpaka nimekuja hadi Tunduma, nimeingia Mbeya hivyo mpaka Dar es Salaam. Namshukuru Mungu nilisafiri vizuri. Sikuwa na changamoto kubwa.
Vipi nyumbani? Najua walikuwa wanajua mtoto ametoka South mzee. Mashamsham ya kumpokea na vitu vingine.
Ise yani ilikuwa ni majanga, lakini bahati nzuri mimi safari yangu ile nilivyoifanya nilifanya kiugumu ugumu. Hata familia ilikuwa haijui. Kwa hiyo hata nilivyoenda nikarudi bado familia ilikuwa haijui. Familia ilikuwa inajua kama mimi niko Dar es Salaam. Yeah,
Kwani Ruge familia yako iko wapi?
mimi familia yangu iko Bukoba, Mwanza ndio familia yangu ilipo.
Kashozi huko.
Nyakashozi huko Katelelo. Ndio.
Okay. Kwa hiyo wakati unafanya mipango ya kutoka Dar es Salaam na kuelekea kule Afrika Kusini, hakuna uliyemhusisha kwenye familia?
Hakuna hata mmoja niliyemhusisha. Kwa sababu lilikuwa ni swala ambalo familia ingekuwa ni ngumu kulibariki. Kwa sababu ile familia zetu hizi sometimes ndo kama hivyo, mtu anasema mbona South Africa kwenye familia yenu hakuna hata mmoja alishai kwenda, wewe utaendaje kule? Mwisho wa siku ndo inakuwa hivyo, mikosi mikosi. Kwa hiyo nilikuwa nimejipambanua mimi kama mimi. Acha tu niende ni fight.
So ukawa umefanikiwa kwenda na ukafanikiwa pia kurudi TZ.
Ya, nilifanikiwa kwenda japokuwa lengo ambalo nilikuwa nimeenda kulitimiza lilikuwa alikutimia, lakini namshukuru Mungu nilirudi salama kwenye nchi yangu, kaendelea kuishi Tanzania.
Maisha ya Wasauthi na maisha ya Watanzania unaweza kuyazungumziaje?
Maisha ya Tanzania ni mazuri sana. Maisha ya Wasauzi wanapambana, japokuwa nchi yao imeendelea sana, lakini ni nchi ambayo muda wowote unaweza kupigwa risasi, yani hakuna ile maisha ya amani. Hawana amani, sio kama Tanzania. Tanzania kuna amani kubwa, unaweza ukalala kwa sababu sasa hivi niko hapa kitambaa cha niende elementi hivyo yako open, hayana shida, lakini kwa wenzetu bwana ni pagumu, uongo mbaya. Pagumu sana.
Bwana, sio chache wala msikitini, ni element na kitambaa.
Nasikitika lakini wanifurahisha sometime. Napitia magumu sana nikikumbuka hiyo safari, naumia sana rohoni.
Pole sana brother.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.